E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Anjella. Anjella bwana, baada ya kuwa amepewa gari na Zuchu, amepewa ahadi ya kununuliwa gari leo na Zuchu siku ya jana. Akasema kwamba kiukweli kutokana na hiyo na huo msaada wa Zuchu ambao amempa, Anjella anasema kwamba hawezi kupata usingizi. Maanake siku ya jana anasema leo siwezi kulala na siwezi kupata usingizi, bali nitakesha naomba kwa hiki ambacho Zuchu kaweza kunifanyia.
Kweli.
So tomorrow you're going to have your crown.
Leo silali, naenda kukesha kuomba.
Una lolote la kumwambia Zuchu labda?
Kumshukuru. Nampenda, namshukuru sana sana. Mama yangu alikuwa anatamani sana nipate gari.
Oh, jamani.
Kwa kweli sio furaha yangu tu, ni furaha ya mama yangu, ni furaha ya baba yangu. Namshukuru Mungu amzidishie.
Usilie, lakini lia. Jamani.
Jambo ambalo sikutegemea. Diva.
It's okay. Mungu ana sababu zake.
Kabisa.
Na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sikupanga, sikuplan, but kama umechelewa na mbona naishi Mbweni, my request money, and I was like, kuna mtu Mungu amemweka akusaidia.
Sure.
Na Zuchu is man, she's your, I don't know, she's someone ambaye inabidi umhold sana. Kwa sababu alikusupport the minute ulisema unatamani kufanya naye collab.
Kabisa.
Kumbuka mara ya kwanza unaimba nyimbo yake uliimba vibaya kweli kweli, mpaka niliandika unatuharibia nyimbo, you know? Lakini still inaonyesha ni kiasi gani unampenda.
Kabisa.
Na ukatamani kufanya naye collab and she was just ready for that, you understand? Na leo hii anaenda kukabidhi gari yako. It feels really good kiukweli. Yaani leo muombe kwa Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi.
Yani, Mungu amzidishie.
So baada ya kuwa Anjella bwana, mmemsikia hapo, hawezi hata kuongea na nini. Huyu akaja akasema nimelia sana plus bado afande hajapatikana, nimekosa hadi usingizi. Huyu akaja akasema mpeni gari economy sasa ambayo anaweza kuihudumia, sio kumtesa, kuihudumia. Ni ushauri tu, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba uko sahihi, kwa sababu kwamba akaonge tena, maana ni bingwa kuonga vitu kwa wanaume huyo. Kwamba ile gari ambayo Anjella alipewaga na Harmonize aliihonga kwa bwana wake. Kwa sababu kwamba maisha haya bwana, gari tu mtu analia. Huyu akaja akasema kila mtu na uwezo wake, yeye kwake ni kitu kikubwa sana. Na huyu akaja akasema pia kwamba usilie sasa, tutaahirisha kukununulia. Huyu akaja akasema lakini si alipewa gari, alipeleka wapi? Huyu akaja akasema konda lilichukua. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wakuu, mimi ndo amesema nitembee mpaka nipate vigimbi. Akaja akasema kwamba mpaka na mimi nimelia huku, wangapi tumeguswa. Huyu akaja akasema kwamba unalia nini mwanaume, unataka nini? Kwa sababu kwamba hata mimi nimelia jamani, so touching. Ila tu wampeleke na hospitali kutibu mguu wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba uzuri wote Bongo Movie. Huyu akaja akasema kwamba uzuri wote Bongo Movie. Huyu akaja akasema wanaigiza ubaya ubwela. Yasa kwamba usilie lakini lia. Diva the Boss bwana. Huyu akaja akasema nipe gari na mimi, kwa sababu kwamba sio Crown we utapata Rolls Royce. Kwa sababu kwamba usilie lakini lia. Yakasema kwamba kwa mara ya kwanza nimemkubali Zuchu. Mwenyezi Mungu akubariki na ukawe na moyo huo huo. Anjella ni msanii mzuri sana. Tunaomba kumsapoti pia, mpeni kazi. Huyu akaja akasema kwamba na mimi nije nimuombee IST tu boss Diamond, nimuombe IST tu da boss Diamond Platnumz ili nifanye uba. Huyu akaja akasema usilie lakini lia. Huyu akaja akasema Diva mnafiki sana, kwa sababu kwamba kilio cha furaha machozi ya baraka. Huyu akaja akasema Zuchu umefanya kitu tofauti sana. Zuchu una moyo wenye Mungu, kwamba Zuchu na moyo wenye Mungu ndani yake. Mungu Akuzidishie mdogo wangu hizi baraka, naamini Mungu huyu aliye hai ana kwamba aliye hai utafanikiwa zaidi ya hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba only Jesus can answer our questions. Kwa sasa kwamba I like her so much, nikimuona au kumsikia Zuchu namuona simba jike. Kwa sasa kwamba mimi siwezi kukuonea huruma hata kidogo. Yote uliyataka wewe, ulitamani huruma ya wanadamu ukasahau fadhila ya mwanadamu. Alafu na nyie mtu asinijibu kama hajaelewa nachomaanisha. Nadhani dada Anjella utakuwa umejifunza na usiseme Mungu anakuona, hapana, huenda anakufunza. Muwe na usiku mwema. Huyu akaja akasema pia kwamba huna pointi hivi, umetumia muda gani kuandika huo utumbo wako? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani Harmonize hakumnunulia? Akasema alimnunulia lakini alimnyang'anya. Kwa sababu kwamba acha utoto, unalia nini hasa? Gari unapewa la mchongo alafu unapokonywa. Kwa sababu kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa sababu kwamba yani mpaka nimelia maskini na nikikumbuka Afande bado hajapatikana. Anasema kwamba ndo kabisa. Kwa sababu kwamba ila Diva ndoa ilitakiwa imshinde tu cause kwamba cause eti usilie lakini ila lia tu. Yakaja akasema kwamba usilie lakini lia, Diva the Boss. Okay. By the way, Anjella, hongera sana kwa kusogea mbele kwenye maisha na kutimiza ndoto kila bila ya kusahau mtoto wa Malkia wa Mipasho Khadija Kopa. Hongera sana and we are proud of you. We love you sister. By the way, mjomba Nchumali kachukua gari kwenda kuuza madeni mengi, ila yote na yote thank you so much Zuchu. Yasa kwamba kwa namna Zuchu akapokea na kukubali pasipo kuwaza hata kwa dakika moja, Mungu amfanye kuwa mtu mkubwa zaidi nchini. Na alivyo sasa roho ya kimungu, kwamba na alivyo sasa roho ya kimungu sana. Big up kwake Zuchu.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.